Wote ni mashuhuda wa kile kilichokuwa kinaendelea hapa kwa Mama Manyema, si ndio? Baada ya kuliona nikamfuatilia. Niwaambie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameniamini kusimamia sekta ya nishati safi ya kupikia. Na lengo lake Mheshimiwa Rais anataka tunapofika mwaka 2034 asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Mama Manyema ni moja kati ya taasisi ambazo zinapikia watu zaidi ya 100. Ni mwanamke mjasiriamali, ni mwanamke mfanyabiashara. Si tu kama sadaka tunatoa na tunapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kulitumikia taifa letu ni pamoja na kushuka huku kuwahudumia Watanzania na kuwabadilisha. Nimefurahi sana baada ya kuona changamoto iliyokuwa inatumika nishati ya kuni na moshi. Niliwaomba ndugu zangu Haneji, najua ilikuwa ni gharama kubwa, wameniambia wametumia zaidi ya milioni 15. Nikawaambia ili tubadilishe, hata maziwa ukitaka ya gande si unaweka chachu kidogo, ili tubadilishe, hebu twende tukaweke chachu Mabibo kwa kuanza na Mama Manyema. Wafanyabiashara wengine watakapoona kilichofanyika kwa Mama Manyema, watakapoona gharama nafuu anayotumia ukilinganisha na matumizi ya kuni na mkaa, watakapoona afya yake imeimarika. Jamani, Mama Manyema alikuwa hivi?
Sikuwa hata hivi.
Akija hapa tunamtafuta tu, yeye na masufuria wanafanana, si ndio? Mama Manyema oye! Lakini sasa hivi amenawiri, si ndio jamani? Na hili ndio lengo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anataka kazi na utu, tupate ule utu wenye tabasamu. Kwa niaba ya Wizara ya Nishati na waziri wangu Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, waziri wa Nishati, Mheshimiwa Rais Profesa Kitila Mkumbo, Chama cha Mapinduzi na Watanzania wenye mapenzi mema, leo tumebadilisha maisha ya Mama Manyema. Nilikuwa na hamu kweli ya kuja hapa kuanzia wiki iliyopita, wakasema hapana mheshimiwa, tupe muda kidogo tujaribu tuone tofauti ya gharama kati alivyokuwa anatumia kuni na mkaa na sasa hivi anavyotumia nishati safi ya kupikia. Ananiambia mkurugenzi wangu, ulikuwa unatumia zaidi ya milioni 200 kwa nishati ya kuni na mkaa, lakini sasa hivi unatumia milioni 1 kama na 200,000 hivi.
Tatu.
Milioni 1 200,000, milioni 1 300,000. Kwa majaribio ameokoa zaidi ya 700,000, 800,000 kwa sababu ya kutumia nishati safi ya kupikia. Mama Manyema, tunakuomba uendelee kutoa ajira kwa wananchi wa Mabibo na Watanzania wengi zaidi, lakini upanue biashara yako kwa sababu umepata urahisi wa kupika.
Mtazamaji wa Global TV, tumerudi tena hapa kwa Mama Manyema ambapo siku za hivi karibuni tulimuonyesha akiwa anapikia kwenye mazingira ambayo si sahihi. Lakini leo naibu waziri amekuja hapa, amemletea zawadi ya majiko banifu. Yeye mwenyewe atatuambia ni furaha gani ambayo yuko nayo. Habari dada?
Nzuri, karibu sana.
Asante, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu kama unavyoniona na furaha tele.
Hebu naomba niambie hii furaha ni ya nini?
Furaha kama unavyoiona, nimekuja na nilikuwa na wageni, naibu waziri amekuja kunitembelea Salome Makamba na diwani na unasema wenyekiti wa serikali za mitaa, majirani, ndugu jamaa kama unavyoona. Kwa hiyo nashukuru sana nimekuja kunisupport kama mnavyoona, nafurahi sana sana.
Na naona leo umebadilika tofauti na vile tulivyokuja mwanzo. Yaani sasa unaonekana muonekano wa mama lishe wa kisasa.
Mama lishe bora.
Na pengine nini ambacho umejifunza na kitu gani ambacho wewe unashukuru kwa hichi ambacho umekipata?
Mimi nashukuru nilivyopata hivi vitu, kwanza vimenisaidia kwa siku mbili hizi. Nimepika kwa wakati, alafu nimefahamika sana kila napopita Mama Manyema, alafu bora wameongezeka, alafu wateja wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo hapa nimeshukuru vitu vingi sana. Kwanza nimekuwa bora, pili mama lishe bora, pili imekuwa kimataifa. Namshukuru na mwenyekiti wa mama lishe Tanzania na baba lishe amekuja kunitembelea Nimeshukuru kanijua, kwa hiyo nafikiri atanisupport na yeye na mimi nitakuwa juu zaidi ya yeye. Kama alivyokuwa yeye atanisupport na alipo kama nilivyokuambia na mimi nipo.
Na sababu ambayo yani imepelekea yani mpaka haya majiko kaletewa ni nini na kitu gani ambacho kimesababisha? Na pia amekuletea majiko mangapi?
Nimeletewa majiko 7, masufuria 7.
Sababu ilikuwa nini?
Sababu naibu waziri alinipigia toka Mama Nyema, nataka nikusupport. Nikasema nashukuru, nitakusupport Mama Nyema na kila kitu tutakiona, na kweli nashukuru. Sio unaona mazingira hapa. Napika ujue hapa, sio kama sipiki. Lakini vinaendelea, mimi kunaongea.
Moshi tena hamna.
Hatuna stress hapa.
Na kilo kama kawaida zile zile.
Kilo zimeongezeka. Kilo zimeongezeka kama unavyoona wateja wameongezeka. Yani kila anapopita Mama Nyema, Mama Nyema, basi mimi nazidi kuwa juu zaidi.
Nini ambacho unataka kumwambia naibu waziri kwa sasa?
Naibu waziri naomba kumwambia aniongezee majiko. Majiko yaongezeke na nipate mtaji. Mtaji sina. Mtaji yani kinachoniangusha mimi na mazingira nauzia si rafiki. Yani nikipata mtaji naona itakuwa vizuri zaidi. Kama nilivyoongea naye pale, kusema kweli nimefurahi sana. Yani nilichokuwa naongea mpaka nilikuwa najisikia kama kulia. Sijawahi kuona hivi. Kumbe inawezekana.
Na katika maisha yako, je, ulitarajia siku moja yani naibu waziri akaja kufikia yeye kwako?
Sijawahi kutarajia, ila Mwenyezi Mungu akiwa na lake akisema kuwa linakuwa. Na kweli
Amefanikisha.
yani sijui niseme nini, sina cha kusema. Yani hapa nina furaha, tafikiri nimekula nimeshiba, kumbe sijala. Shibe tu hii. Nasikia faraja, mmenikubali, serikali imeniona. Kumbe na mimi naonekana. Nimeshukuru sana.
Neno gani kwa Tanzania?
Kwa Tanzania wapambane na riziki zao Mwenyezi Mungu aliowapa. Wasibeze. Inawezekana miogo ukapanda, inawezekana mandazi ukapanda. Si ubwabwa tu. Mimi nilikuwa napika kwa nakuwa wananibeza, mbeba vichwani wananibeza. Lakini sasa hivi nimekuwa maarufu, nashukuru. Kwa hiyo wenyewe wapambane, wapambane sana. Mwenyezi Mungu anaweza akawaona. Nashukuru sana serikali, nashukuru sana naibu waziri, nashukuru wenyekiti wa mitaa, wajumbe, nashukuru diwani amenisupport, nashukuru. Nashukuru sana sana sana.
Kwa jina naitwa Asia Rajabu Mlawa, ni mfanyakazi wa Mama Manyema. Kwa kweli kwa Mama Manyema mimi nimefanya kazi sasa hivi na miaka 3. Na katika miaka 3 hiyo nilofanya mafanikio nimeyapata. Kwa sababu mimi nilikuwa na mume, mume wangu akaja akaniacha. Nilikuwa na watoto wawili, mmoja baba yake mwingine. Kwa hiyo nilikuwa naye, nilivyoachana naye nilivyoingia kwa Mama Manyema, najitegemea mimi mwenyewe, nimepanga chumba, na mama nyumba yangu leo kaja nimemkaribisha na namsomesha mwanangu, nalipa ada ya shule na nalipa school bus kupitia kazi hii hii ya Mama Nyema. Ehe. Na Mama Manyema kwanza ni mtu ambaye mwenye huruma, ukimwambia shida yako hana kusikiliza. Yaani hana shida na ana roho nzuri sana. Na changamoto za kazi kwanza tulikuwa tunazipata bwana ni kuni. Kusema kweli changamoto lazima machozi yakutoke kwanza kidogo. Aba hujapigwa machozi na kutoka. Lakini sasa hivi kupitia hizi nishati tunashukuru sana sana. Yaani mimi naona sasa hivi hata nikipaka Carolight kwanza itakaa.
Kwa majina naitwa Almasi Jafari. Mimi napendelea kula chakula hichi kwa sababu kwanza kimenilea. Huyu mimi ni mama yangu, nakaa Tabata. Mara nyingi natoka naenda Kariakoo, naenda nakula narudi, sababu chakula chake kina flavor tofauti, alafu kina ladha asilia. Kwa hiyo tunapenda kula vitu vizuri, kipata wali, wali nazi, nazi kweli. Yaani sio kitu cha kuungaunga, ni kitu kimenyooka kweli. Kwa hiyo namshukuru sana, namwombea Mwenyezi Mungu aendelee sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Chukua hatua sasa.